Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro wameeleza changamoto wanayokutana nayo ikiwa ni pamoja na kusoma vitu vingi kwa wakati mmoja, na hii inakuja baada ya muda wa masomo kupunguzwa kutokana na sensa. Haya yamezungumzwa na mmoja wa wanafunzi chuoni hapo, Yasini Idi, wakati anafanya mahojiano na Channel 10. Amefafanua hali hiyo inawapa ugumu katika kutafuta alama za darasani.
Kwanza asali ambayo tunaipata, mambo yanakuwa ni mengi, afu muda ni mchache. I mean, muda hautoshi kufanya katika masuala mazima ya kutafuta kozi weki, tunakuwa tunasukumana sana na tunabanana sana.
Hata hivyo, Jamila Isihaka, mwanafunzi chuoni hapo, amesema yeye haoni tatizo kupunguzwa muda wa masomo kwa sababu wanafunzi wengine hawasomi mpaka karibu na mitihani.
Kiukweli mimi kama mwanafunzi ambaye kidogo sio mwanafunzi sana, kiukweli wanafunzi hata kama ukiwapa muda wa miaka hata 3, lakini mwanafunzi atasubiri deadline siku zote tu. Kwa wale wenzangu na mimi ambao tunasubiri deadline haijatu affect sana, kwa sababu hata kama ukipewa hata miaka 3, the deadline is there, tunasubiri tu.
Kwa upande wa serikali ya wanafunzi iliyowakilishwa na waziri wa elimu chuoni hapo, amesema sifa ya mwanafunzi ni kubadilika kulingana na mazingira, kwa hiyo wanafunzi waweke juhudi katika kujifunza.
Na maana sisi ni wanachuo, kwa hiyo ni lazima tuongeze juhudi katika masomo yetu ili kuendana na mabadiliko ya ratiba, kwa maana ndani ya muda huu ambao tunao inabidi tutumie vizuri kwa sababu ya kukava vitu na kwa ajili ya mambo mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo tu ni ratiba zitabana, tutakuwa busy sana, lakini sifa kuwa mwanafunzi hasa mwanafunzi wa chuo kikuu ni kuwa busy katika masomo, kwa maana kwamba tusipokuwa busy na masomo tutakuwa busy kwenye kitu gani? Kwa hiyo ni swala ambalo lipo ni la kawaida, tutasoma na watu tufanye juhudi tu katika masomo yetu.
Nikiripoti kutoka hapa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, mimi ni Latifa Abedi wa Channel 10.